Na mtazamaji, ni miaka 6 sasa tangu kuzinduliwa kwa gari moshi la kisasa almaarufu SGR nchini. Ujio wa chombo hichi cha usafiri uliwatia Wakenya wengi tumaini ya kuimarika kwa uchumi nchini. Lakini je, unajua mbali na lengo la serikali kukusanya mapato kutoka kwa SGR, kuna idadi ya shughuli biashara zilizojulikana zinazofanyika katika vituo vya treni zinatoa nafasi maalum kwa jamii kupigana na umaskini. Mwanahabari wetu Bill Otieno alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa hii.
Niko katika kituo cha kuabiri gari moshi la Miasenyi hapa kaunti ya Taita Taveta, na mara mingi ukiabiri gari kutoka jiji la Nairobi kuelekea Mombasa au kutoka jiji la Mombasa kuelekea Nairobi, huenda ukapatana na kituo kama hiki. Na je, wajua kituo hiki ni miongoni mwa vituo vingine ambavyo viko na tasema soko ambavyo zina stahili kushughulikia vifaa ama tasema bidhaa ambazo zinatoka katika miji za eneo hilo. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Taita Taveta, nyuma yangu ni soko ambalo liko na vifaa ama bidhaa za kitamaduni kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta.
Kwa mfano, kituo hiki kina vibanda viwili vinavyomilikiwa na wafanyabiashara wanaouza bidhaa kama vile mapambo na vito vya kale. Davis Tayo ni mwekezaji wa biashara katika kituo hiki. Ananieleza dhamira ya kuwekeza katika soko hili ambalo halina wengi.
So ukiangalia kama hii station ya Miasenyi iko karibu na Bachuma Gate. Bachuma Gate ni ile gate ingine ya kuingia Tsavo East, one of the biggest parks in Kenya. Kwa hivyo hapa kuna watalii wengi sana wanapitia karibu na hapa Miasenyi. Na sasa tukaona hapa kuna SGR station na iko safe, na mali zetu kama hizi ni vitu vya pesa nyingi, tukasema hapa iko safe. Gemstone na makonge ni vitu ambavyo vinapatikana na ni kama God given resources hapa Taita. Sasa ile imebaki sasa ni kufanya value addition ili tuweze ku unlock value na watu wapate pato, kwa sababu mtu akipata pesa anaweza kununua chakula, mtu akipata pesa anaweza kulipia mtoto wake karo.
Fungua hata muonyeshe venye ndani iko.
Masi Mariko ni mmoja wa wafanyabiashara ambao wameona fursa ya biashara katika vituo vya SGR, akilenga wasafiri wa kila siku kwa treni.
Hapa kwa sababu tunaona kwa hizi stations kuna watu wanapita, watalii wanaingia wakipita. Kwa mfano hapa Miasenyi kuna wale watalii wanaingia Tsavo East, na tunaona kama hii ni strategic place yenye tunafaa kuelekeza watu wapitie, na pia kumarket. Ni rahisi kumarket bidhaa zetu mahali ambapo tuko, tunajua tuko katikati ya watu.
Bidhaa wanazochuuza hapa ni zile zinazohitajika na wasafiri.
Product ya kwanza ambayo tuko nayo ni kama vidasi, kama hiki nimeshikilia. So hiki kinatoka kwa vikundi za wamama, ni bidhaa kama hizi. Sasa hii ukinunua unaweza wekea vitu zako kama kitunguu, ama unaweza kifold hivi ikakuwa ka sling bag. Alafu pia tuko na bidhaa kama kofia. Hii sasa unaweza vaa wakati kuna jua. Ha? Alafu tuko na handbags kama hii. Hii mama anaweza tumia kwenda sokoni. Unaweza hata safiri nayo mbali tu, na ni kubwa vizuri, inabeba vitu mingi.
Lakini wanatoa wapi nyenzo hizi? Kilomita chache kutoka kituo cha Miasenyi na kutana na kundi hili la kina mama katika eneo la Kasigau. Wanawake hawa huunda idadi kubwa ya bidhaa zinazotokana na mkonge ili kupata riziki ya kila siku.
Na kazi yetu tunafanyia chini ya mti. Huo mti kikwetu Kitaita tunauita mshiga. Hatuna nyumba ya kukaa, tunakaa chini ya mti. So hiyo kazi yetu tunaipenda sana. Tulirithi kutoka kwa wazazi wetu. Zamani walikuwa wanafanya hiyo kazi, lakini walikuwa hawana wateja. Lakini kizazi cha sasa hii wateja walikuweko vizuri sana. Tulikuwa tunafanya vizuri. Hata tulikuwa tunapata school fees, mambo kidogo kidogo. Lakini tangu corona ikuje, mteja alikuwa ni mmoja, lakini kwa sasa hii hayuko. So tunahangaika na kwa ajili ya soko.
Hizi bidhaa tunazichukua kwa wamama. Tuko na vikundi Taita Taveta nzima, lakini kwa sasa tunachukua Kasigau. Na tunaenda mpaka kwa hizo vikundi, wanatupatia, tunachukua kutoka kwao. Ukiangalia kitambo hiki kitu kifike hapa sokoni, imemgharimu muda mwingi na ujuzi mwingi wa patterns nini. Yani ni kitu amekifanya kwa bidii na ameng'ang'ana sana.
Na ikifika sokoni tunafurahia kuuza kwa ile bei yenyewe, hata huyo client atafurahia, mama atafurahia. Alafu pia tukiuza bidhaa hizi, wamama hawa pia wanafaidika kwa sababu hali imekuwa ngumu, sote tunajua.
County government ya Taita Taveta ilitupatia mahali SGR pale Miasenyi. So tunapelekaga viondo viko mahali pale, na ukifika hapo utakuta chondo ya mama iko hapo na iko na jina yake na namba yake ya simu. So unalipa through M-Pesa. So tumeanza kujituma, lakini shida ni wateja.
So as a county government, apart from setting aside a place for them to sell the viondo, we're also looking forward to opening up another place where they can sell their artifacts. Taita Taveta County is actually blessed in the sense that we have two SGR stations. We have the Miasenyi and the Voi SGR. Because again, in Voi, it's so strategic. We have so many tourists alighting the train from there. Apart from that, we also have the locals. By locals, I mean we have people from Taita Taveta and even people from other counties who come to Taita Taveta.
Huku nchi ikikabiliana na uchumi usio imara, wafanyabiashara wanahimizwa kutafuta masoko ya kibiashara katika vituo vya kuabiri treni, huku kiwango cha utalii wa ndani kikiendelea kukua kila siku. Bilotino, NTV, Taita Taveta.